Hii imetoka mgodini. Ombaomba. Ombaomba mitaani na barabarani. Kama wewe ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam na majiji yote makubwa ya kibiashara kama vile Mwanza, Dodoma, Tanga na Arusha, basi si haba kukutana na watu wenye hali ya uhitaji au utafutaji wa riziki kwa njia ya kuomba wengine msaada. Miaka ya nyuma walikuwa wakiitwa matonya, lakini hivi sasa wengi tutakili kwa kuwaita au kuwafahamu kama ombaomba. Na kama ilivyo kwa taaluma nyingine, ukiwa mpishi utaitwa mamalishe au babalishe. Basi na shaka kuomba pia unaitwa ombaomba. Si vibaya kuomba msaada kwa wengine, lakini pia ipi sababu ya kuomba? Tunapoteza marafiki, ndugu na jamaa, kisha kuwaita wanafiki, sababu ikiwa kuombana msaada. Hakika binadamu shujaa na dunia ni hadaa. Katika jiji la Dar es Salaam ni nadra sana kwenda sehemu yoyote na usikutane na mtu au watu wanaoomba msaada katika kumbi za starehe, baa, vyuoni na hata barabarani. Je, nini ongezeko la ombaomba ndani ya jiji la Dar es Salaam? Ni kweli kuna biashara chafu katika kazi hii au ombaomba ni mtaji wa wafanyabiashara wakubwa nchini?
Kwa upande wangu naona swala hili la ombaomba lina ukakasi kidogo. Kwa mfano mimi niliwahi kuwa na mpangaji mwenzangu ama jirani yangu katika maeneo ya Makumbusho, lakini siku moja yule mwanamke aliniaga kwamba anaelekea kazini yeye na mumewe, lakini mchana wa siku ile nilishangaa kukutana nao maeneo ya Sinza Kijiweni, na badala yake mume alikuwa akimkokota mke wake katika zile baskeli za walemavu. Nilishangaa sana na mwili wangu ulikufa ganzi. Nikaamini hapa kweli mjini uje na nguvu tu, akili utazikuta huku huku.
Nilipita maeneo ya Kinondoni Manyanya na bosi wangu mwenye asili ya Kihindi, akamwona mama mmoja na watoto wake akija kwenye gari yetu na kuomba msaada. Bosi wangu alimuonea huruma sana, kisha tukaamua kumsaidia. Hakika alikuwa anahitaji msaada wa kiasi kikubwa, kwani hata maisha yake yalikuwa magumu sana.
Hizi ni shuhuda mbili zenye kuleta fikra mbili tofauti, ambapo wapo wenye uhitaji kweli wa kupatiwa msaada na ambao wanaoigiza au kufanya hii ni kazi. Pointi ya kunoti: kuomba ni tendo linaloleta aiba za aina tatu. Ya kwanza, kuomba ni aibu, kunyimwa kile ulichoomba ni ya pili. Kutangaziwa kwa wengine ni ya tatu. Embo tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment. Tuambie unajua nini kuhusu ombaomba, au kuna mkasa gani uliwahi kuupata au kuusikia kuhusu ombaomba mitaani na ongezeko lao na nini kifanyike. Na hii ni kalamu ya kwake Victoria Mgodomi. Jina langu Malcolm. Hii imetoka mgodini.